Ikiwa ni kilele cha mbio za SQF, yani The Same Quality Foundation, ambazo ni mbio mahususi kwa ajili ya kufanya hisani ya kupata fedha kwa ajili ya kuwatibu watoto na Watanzania ambao wana shida ya midomo sungura, chini ya Dr. Mabula ambao wao wamepata wazo hili la kutafuta fedha za kufanya huduma hiyo. Sasa kilele hicho kimefanyika leo katika jiji la Arusha ikiwa ni Septemba 5 mwaka 2021, na mbio hizi zimeanzia hapa hapa kwenye hivi viwanja vya Sheikh Amri Abeid. Na mimi ni mwandishi msomi Korumba na Skole Baba Zembe, kazi yangu ni moja tu, kuzungumza na washindi ambao wameshinda katika mbio ambazo leo hii wameshindania, ikiwa ni kilomita 5, kilomita 2.5 kwa wengine, lakini pia kilomita 10 na kilomita 20 pamoja na mbio za baiskeli. Niko na Damian ambaye yeye amefanya vizuri kwenye kilomita 5 kwa labda kuivunja rekodi yake mwenyewe kwa kutumia dakika 14 za kumaliza mzunguko huo wote, lakini katika spidi ile ile ambayo ameanza nayo. Mimi ni miongoni mwa watu ambao nili concentrate au nilimfuatilia yeye tu kuanzia anaanza mbio hizi kutokana na historia yake kufanya vizuri kwenye UMISETA taifa. Nikasema je, hilo ataliendeleza leo katika mbio hizi? Damian, mambo vipi?
Poa.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Unaitwa Damian nani labda?
Naitwa Damian Christian,
Damian Christian kutoka shule ya
Trust St. Patrick School.
Unazungumziaje mbio hizi za leo ukituhusisha na mwanzo wa historia yako ya kupenda kushiriki katika mbio?
Mbio za leo napenda kuzungumza kuhusu utaratibu mzuri uliowekwa, na pia mbio hii ni mbio ambayo inahamasisha jamii katika mchezo huu wa riadha.
Wanasema Damian huenda likawa ni zao la kujivunia kama nchi kwa namna ambavyo rekodi zake zimekuwa kuanzia alivyoanza kufukuza upepo. Ulianza lini kukimbia na rekodi zipi ambazo umeshaziweka hadi hivi sasa?
Rekodi nilizoziweka ni kwenye mashindano ya UMISETA yaliyofanyika Mtwara mwezi wa 6, ambao yamefanyika kule Mtwara kwa Tanzania nzima, bara na visiwani, tukawa tumechanganyikana, lakini nimeweza kushinda katika mbio hizo zote nikiwa nimekimbia mita tofauti tofauti katika mashindano hayo. Lakini yote ninamshukuru Mungu nimeshinda, na hapa leo tena nimeshinda kwa Mungu, na naamini kwamba Mungu yuko pamoja nami.
Kwenye UMISETA ulishinda vipengele gani au mbio zipi?
UMISETA nilikimbia mita tatu tofauti tofauti. Nilianza na mita 3000.
Ukashinda ukawa kwanza.
Ndio, nikaja mita 1500.
Ukawa kwanza.
Nikaja mita 800.
Ukawa wa kwanza.
Ndio.
Na leo hii hapo umekuwa mtu wa kwanza. Wakati unaanza mbio hizi ulikuwa umefikiria kuvunja rekodi gani au kufanya maajabu gani? Kwa sababu spidi ulioanza nayo mwanzo wa uwanja ndio ambayo ulimaliza nayo.
Hii ya leo malengo niliyoweka nilikuwa ni ya kwangu mwenyewe, nivunje rekodi ya kwangu mwenyewe kwa kilomita ambazo nilikimbia. Kilomita 5 nilikimbia nikiwa na dakika 15, 16 kwenye mbio, kwenye kilomita ambazo ni kwenye siku tofauti tofauti. Lakini namshukuru Mungu leo nimekimbia, nilikuwa nimejiwekea malengo kwamba ile 15 niondoe niweze kupata, nilikuwa natafuta 13, 14 na 14 20, 14 ngapi, lakini nimeweza kukimbia 14 17. Kwa hiyo namshukuru Mungu. Kwa hiyo ni malengo ambayo nimejiwekea, ni malengo ambayo kocha pia ameyakubali baada ya kumwambia.
Mimi ni miongoni ambao nimekimbia na Damian kama nilivyokujuza, na amenitoa jasho kweli kweli kutokea uwanjani kuja kufanya finishing. Kuna wakati tunakimbia kwenye ile kona ya mnara wa saa, kidogo kama spidi yako ilipungua tena baada ya kukutana na kwenye ule mzunguko na gari pale, kilitokea nini? Maana wewe ndio ulikuwepo mhusika baba.
Watamgonga mkimbiaji.
Huyu ni nini?
Pale kilitokea gari lilitokea ghafla, haisi ikawa imenitoa kwenye uwepo, maana nilikuwa nakimbia mimi na face mbele, afu haisi kaja ikawa inakatiza pale, saa nikashtuka kidogo, ndio ile ilinitoa kwenye nanili, kwenye time yangu, kwa sababu nilikuwa Nipo kwenye spidi afu naangalia mbele. Kwa hiyo ile ice ilivyopita, ilivyokuja pale saa nikashindwa nifanyeje, kwamba pale nilikuwa nahofia kwamba nitagongwa. Sasa ndio maana nikaruka pembeni ili, lakini sikukata tamaa ili niendelee mbele ili niweze kufikia time yangu ambao au malengo niliyojiwekea. Lakini namshukuru Mungu kwa hilo nimeweza, hamna kilichotokea kibaya, nimekuwa salama, Mungu ameniongoza na nimeweza kuvuka hilo.
Japo kuna maandalizi mazuri sana mbio hizi, hilo tukio kidogo mimi naona kama halikuwa sawa, kwa sababu sisi tulikuwa mbele yako na tuliona mtu anayeongoza magari. Wewe pia ulimuona, labda ndio maana ukapata ujasiri wa kupita mbele ya ile haisi, kwa sababu usingeongeza speed ulikuwa unagonga.
Ni kweli.
Ulimuona
Yule kwenye maandalizi wameandaa vizuri, lakini labda mimi niseme kosa lipo kwa yule aliyekuwa anasimamia pale, yule kiongozi anayesimamia pale au yule traffic, yule traffic pale ndo labda hakufanya jitihada ya kunanili, lakini sijui sasa au ni kichwa ya dereva yukoje.
anayeongoza magari.
Kwa hiyo lakini kila kitu kinakuja kwa wakati wake, ila Mungu ametuepusha na hilo. Namshukuru Mungu.
Okay, mimi nikupongeze sana Damian, na nini malengo yako baada ya mbio hizi? Sasa umeweka rekodi ya dakika 14, anayefuatia na zaidi ya dakika 20, ni baada ya kufika Damian kwenye dakika 14, zilipofika dakika 20 mbele ndipo ambapo mtu mwingine akafika ambaye ni nafasi ya pili. Malengo yako ni yapi?
Malengo yangu mimi ni kupata sponsor, pamoja na malengo yangu mengine makubwa ni kupata mchezo wa kunipa ajira katika Tanzania hii, lakini sio ajira, nataka nivunje rekodi ya wakimbiaji wakubwa ambao wameweka rekodi zao, na mimi nivunje, na mimi niwe sehemu mojawapo ya Tanzania hii kuwa na rekodi nzuri ya, kwa mfano rekodi ambayo nataka kuivunja ni rekodi iliyowekwa miaka mingi sana, yani natamani kuivunja na imani kwamba Mungu yuko pamoja nami, nitaivunja rekodi ya baba yetu Filbert Bayi. Kwa hiyo ile
Ambayo yenyewe inasemaje ile rekodi?
kwenye mita 3000, mita 1500 ana 3:32. Kwa hiyo mimi nikipata muda mzuri wa mazoezi, nikajiwekea malengo, nikakubali, mwili ukakubali, naweza kuivunja.
Huyu ni mshindi wa kilomita 10 ambaye atatueleza jina lake kwenye mbio hizi za SQF Same Quality Foundation ambazo nimeshakueleza adhima yake ni nini. Na pia alipata kadhia wakati anakimbia. Yule alikosokoswa kugongwa na gari, huyu aligongwa kama maana aliguswa kabisa na gari. Huenda madhara hayakuwa makubwa, lakini ilikuwa hivyo. Pamoja na maandalizi mazuri ya mbio hizi, hizo ndio dosari ambazo zimejitokeza katika mbio hizi. Unaitwa nani?
Naitwa Robert Emmanuel Chua.
Robert, leo hii umekuwa mshindi wa kwanza. Rekodi yako katika kukimbia ikoje?
Nashukuru Mungu rekodi yangu kidogo iko vizuri, najitahidi kiasi fulani.
Wanasema watu wameshangaa au wameshangazwa na wewe kuibukia hapa. Walikuwa wengi hawakufahamu, hata viongozi wa mbio hizi wa mkoa wa Arusha wameshangazwa na hilo. Ulianza lini mazoezi na malengo yako ni yapi?
Mazoezi yangu mimi nimeanza muda mrefu, ila kutokujulikana kwa sababu mimi nilikuwa sishiriki sana mashindano haya ya hapa. Nilikuwa nafanya mazoezi kama mazoezi tu, lakini nao ndo nashiriki kama mashindano. Nimeshiriki Kilimanjaro marathoni, nimeshiriki utalii marathoni, na ndo hii tena nimeshiriki pia.
Pamoja na maandalizi mazuri ambayo tumeyaeleza mbio hizi ambazo kwa kiasi kikubwa tunaridhishwa nao tulioyaona. Tueleze ile situation ya wewe kugongwa na gari wakati unakimbia ilikuwaje na ulikuwa mtu wangapi katika mfululizo wa watu mliokuwa mnashindana nao kwenye kilomita 10?
Mpaka nafikia kugongwa na gari nilikuwa bado naongoza, nilikuwa namba 1. Situation ilikuwa ni wakati nakimbia nilishtukia tu gari imenigonga kwa nyuma, imenipush tu, nikadondoka chini. Nilipoona kwamba sikupata majeraha makubwa, mwenye gari aliniomba radhi na nikaona kwa sababu niko kwenye mbio ni afadhali nimalizie mbio zangu kwanza, afu mambo mengine yataendelea.
Na katika kugonga kwako muda ule ulijua kuna madhara yoyote ulikuja kuyajua baada ya kumaliza?
Majeraha niliyaona kwa muda ule ule, maana nilichubuka kwenye mikono na miguu, lakini sidhani kama alikuwa makubwa kivile.
Baada ya hapo ukageuka nyuma, yule aliyekuwa anakukaribia yeye alikuwa amepunguza mwendo au na yeye aliendelea kukaza ili akupite?
Kiukweli nilivyogeuka nyuma nilimuona akiwa amenikaribia, na ndio kilichonipa nafasi ya kuendelea kukimbia. Maana mimi aliyenigonga sikuongea naye muda mrefu. Nimuuliza vipi tena, akaniambia samahani bana, ni bahati mbaya. Okay, na mimi nikaona ngoja tu niendelee na mashindano kwa sababu nilikuwa kwenye mashindano.
Wanasema ajali kazini. Ehe, baada ya hapo mwendo uliendelea kuwa ule ule au kidogo ulipunguza japo umeshinda?
Nahisi mwendo ulikuwa ule ule, sababu mpinzani wangu yeye nadhani nilimwacha tena nyuma zaidi kidogo.
Na ulimaliza kwa kutumia dakika ngapi katika hizo kilomita 10 ulizoshiriki leo hii?
Tumia dakika 32 na sekunde 21.
21. Huyu ni wa pili. Wewe ulitumia ngapi?
Dakika 33 kamili.
3 kamili. Wewe wakati mwenzako anapata ajali, kwa nini hujapunguza mwendo?
Nilikuwa namuona nyuma nikaamua tu nimwache, nilikuwa namuona mbele nikaamua nimwache aende.
Kwa hiyo umemfanyia fair.
Maana mimi na injury ya goti.
Kwa hiyo sio fair, pia goti limechangia.
Linachangia.
Okay, poa. Sisi tuwatakie kila laheri, lakini ushauri wako sasa kwa hichi kilichotokea, kiboreshwe kipi kwenye mbio zinazofuata ili umakini uzingatiwe kwenu?
Mimi nahisi usalama barabarani kwanza ndio uzingatiwe sana. Wakati wakimbiaji wakiwa wanakimbia, askari wajaribu kublock magari kwa muda.
Okay. Bana, mimi nikushukuru sana. Tutaongea na Dr. Mabula ambaye yeye ni mwandaaji wa mbio hizi. Atatueleza namna ambavyo mbio hizi zimefanikiwa, lakini pia hili ambalo limetokea kwa hawa vijana wawili ambao wamepata kadhia hiyo wakati wakikimbia.
Okay, naitwa Dr. Peter Mabula, mwandaaji na mkurugenzi wa taasisi ya The Same Qualities Foundation. Hii ni taasisi ambayo inasaidia watoto wenye midomo wazi kwa ajili ya kuwafanyia upasuaji bure katika nchi yote hii ya Tanzania, na huwa tunafanya marathon kila mwaka ili kuweza kujenga uelewa kwa jamii ili waweze kujitokeza na watoto wao tuweze kuwasaidia kuwafanyia upasuaji huo. Kwa hivi leo tumefanya marathon yetu ya tatu kwa mwaka wa tatu mfululizo, na tunashukuru sana, japo kumekuwa na changamoto ya marathon nyingi kwa tarehe moja, lakini watu wamejitokeza sana kuja kushirikiana pamoja nasi ili kuweza kuwasaidia watoto hao, kwa maana kwamba viingilio vyote vilivyopatikana katika usajili vitaelekezwa katika mahospitali ambayo tunafanya nao kazi hii ya kuweza kuwapasua watoto bure wenye midomo wazi. Na hivi tumepata watu wengi sana waliotoka mikoa mbalimbali. Tuna watu hapa kutoka Dar es Salaam, kuna watu kutoka Moshi, japo kuna mbio nyingine Moshi leo, kuna watu kutoka Mwanza, lakini pia tunashukuru sana wadhamini wa kazi tunayoifanya ya kupasua watoto. Kuna Smile Train, kuna kiongozi wa Smile Train kanda ya Afrika kutoka Nairobi yuko hapa, na tuna watu wa NBC ambao wamesaidia sana kuchangia watoto takriban 30 kwa mwaka huu. Lakini pia tuna PwC ambao wamekuwa wadhamini wetu kwa mwaka wa pili mfululizo, na makampuni mengine ambayo yajitokeza kama G1 Security, kuna askari polisi ambao wamekuja kufanya pamoja nasi kusaidia usalama katika njia zetu, pamoja na Coca-Cola, Bonite Bottlers ambao wamekuwa ndio wadau wakubwa kusambaza vinywaji katika pointi mbalimbali katika ruti zote ambazo tumezitumia leo. Kwa hivi niseme tu kwamba sasa hii imeisha, lakini mwaka kesho tarehe 4 mwezi wa 9 tutakuwa na tukio la 4 katika jiji hili la Arusha kwa ajili ya hawa watoto kuweza kuwasaidia zaidi.
Kwa mwaka huu mnapenda kwenye hizo ukusanyaji wa mchango wenu kwa ajili ya kuwafanyia upasuaji wa watoto, labda ni wangapi ambao mnataka kuwafanyia na mnaona yatatumia malengo
Okay, asante sana kwa
Samahani.
tangu tulivyofanya marathon ya mwaka jana na mpaka sasa tuna watoto zaidi ya 250. Wiki mbili tatu zilizopita tulikuwa na watoto 195, lakini hapa katikati tumefanya kempu zingine za upasuaji na sasa tuna zaidi ya watoto 250 kwa mwaka tangu marathon ya mwaka jana mwezi wa 11 hadi kufikia leo. Lakini tangu tuanze taasisi tuna watoto zaidi ya 500 na kitu, karibu 600 ambao tumefanyia. Lakini kuanzia tarehe 20 tutakuwa na kambi ya upasuaji kule Tabora katika hospitali ya Malolo.
Alafu mwezi wa 10 tutakuwa katika hospitali ya wilaya ya Kahama. Baadaye mwezi wa 11 tutakuwa Moshi na mwezi wa 12 tutakuwa Dodoma, hospitali ya rufaa ya mkoa. Na katika hizo hospitali tano ambazo nimezitaja kuanzia sasa mpaka mwisho wa mwaka, tuna watoto kwenye listi yetu ambao si chini ya 100 na wote tunapanga kuwafanyia, na hivi ndio lengo la taasisi ili Januari tuanze tena na ratiba nyingine.
Ya mbio hizi kuna changamoto ya baadhi ya njia, wakimbiaji wamepata madhira kidogo ya vyombo vya usafiri. Hilo unaweza ukalizungumziaje katika kuboresha mashindano yanayokuja?
Ni bahati mbaya kwamba kuna baadhi wamedhurika, lakini magari yetu ya wagonjwa yamewafikia na kuweza kuwahudumia kwa ustadi kabisa. Nitoe rai tu kwa madereva wenzangu nchini kote kwamba kunapokuwa na matukio kama haya, askari wako wamejipanga barabarani, wameelekeza kutopita katika hizo njia, basi tuwe tu waangalifu, tusipite, tusiendeshe recklessly, ili tuweze kuendesha kwa usalama, kuonyesha usalama wetu na usalama wa wanariadha, kwa sababu unapoendesha bila kufuata taratibu unatuletea madhara ambayo yanakuwa sio mazuri. Lakini tumeshawasiliana na uongozi wa Jeshi la Polisi usalama barabarani baada ya kusikia hizo taarifa, na tunajipanga na wamechukua namba za usajili za gari ambayo limefanya hilo tukio na wanaendelea kufanyia kazi. Hilo liko chini ya usalama barabarani mkoa wa Arusha. Lakini kwa mwaka kesho tutaendelea kuboresha zaidi na kuweza kuhakikisha kwamba usalama unapatikana. Kutakuwa na police checkpoint nyingi zaidi ili kuweza kuzuia. Na hii leo ni kwa sababu pia kuna ugeni hapa mkoani Arusha, ugeni mkubwa ambao kumekuwa na changamoto ya askari kugawanyika hapa na pale, lakini nitoe pongezi na shukrani kubwa sana kwa jeshi la polisi kwa ushirikiano walioonyesha katika kufanikisha mbio hii.
Mwandishi msomi Korumba Underscore Babas kutoka katika viwanja hivi vya Sheikh Mrabed mkoani Arusha au jijini Arusha. Je, ni mbio gani zingine zitakazofuata ambazo Global TV itakuletea? Endelea kufuatilia. Kwaheri.